Baada ya kushuhudiwa kwa jitihada za muda mrefu za Mzee Juma Idi ambaye amekuwa akifanya shughuli za kusaidia kuvusha watu hususan watoto wa shule kutoka katika mitaa mbalimbali katika eneo hili la Majengo kata ya Elerai. Sasa hapa hivi ndivyo vifaa ambavyo Mzee Juma Idi amepatiwa na TAKUKURU kwa ajili ya sehemu ya kutambua mchango wake, lakini yeye atatueleza pia ni kwa namna gani ambavyo hivi vifaa vimekuwa msaada kwake. Mzee Juma, shikamoo.
Marahaba.
Hivi vifaa ambavyo umepatiwa na TAKUKURU vitakuwa na msaada gani na unadhani vimetambua kwa namna gani mchango wako wa miaka mingi katika kusaidia kuvusha wanafunzi hapa?
Vimenisaidia kutokana na nini na wepesi wa kuwavusha hawa watoto na wasiweze kupata ajali.
Hali ilikuwaje kwa muda mrefu ambao umekuwa ukifanya hii shughuli ya kusaidia kuvusha watoto hapa?
Hali ilikuwa ni ngumu, manake nini, kulikuwa hakuna usalama zaidi kama kipindi hichi.
Na kama kuna barabara nyingine ambazo mnaweza kutusaidia tena kuongeza hivi vifaa, ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu tunaona kwanza hata hivyo watoto wengine walikuwa wanagongwa kabisa miguu hao hawana. Kwa hiyo unakuta wanaenda hospitali. Hospitali ile akienda ina maana masomo yanampita, vingi vitampita.
Baada ya kukabidhi vifaa hivi kwa Mzee Juma kwa ajili ya kuvusha watu hususan watoto wanaokwenda shuleni, TAKUKURU wanasema wanayo matumaini kwamba vifaa hivi vitakuwa ni msaada mkubwa, lakini vikiwa pia vina maandishi ambayo yanaelekeza namna ambavyo vifaa hivi vinaweza kutumika.
Kwa sisi kama TAKUKURU tumekuwa tukipita hapa muda mrefu na kumuona huyu mzee akifanya hiyo kazi, na tukaona amekuwa akiwashika tu mkono na kuwavusha. Lakini sasa tukaona kuna umuhimu wa kumrahisishia kazi. Tumemletea hivi vibao ambavyo ni vya kusaidia kuonyesha mtu kama ni gari isimame ili watoto waweze kuvuka.
Sambamba na ugawaji wa vifaa vya kusaidia watu kuvuka katika maeneo ya vivuko, lakini vile vile TAKUKURU katika mkoa wa Arusha imeweza kukabidhi vifaa maalum ambavyo ni vya kisimwanga ama reflector kwa wanafunzi katika shule ya msingi Kaloleni kwa ajili ya michezo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.